Tokea ni kwa ajili ya imani potofu zinazosababisha sisi tukose haki zetu za msingi. Sisi pia tunapendwa kuitwa wapenzi, kupigwa busu, kutoka auti, kwenda bichi kufurahi na wapenzi zetu. Jamani.
Katika mauaji haya watoto ndio waathirika wakubwa, kwa sababu na kipindi hiki ndio ndoa za kina mama wanapokimbiwa na waume zao wengi, kwa kuhofia kwamba watakapokuja wale wanaotafuta mtoto na yeye watafanyaje, watamshughulikia. Kwa hawa akina mama hawa mnavyowaona hivi, wana kila sababu ya kuongea machungu yao, kwa sababu ndio kipindi wanachokimbiwa na waume zao.
Kipindi cha uchaguzi kwetu ni kipindi ambacho unakomesha, yani unapunguza muda wa kazi, hata ukilala unalala kwa shida sana. Sasa bahati nzuri, mheshimiwa, huu ni mkoa ambao unaongoza kwa mauaji ya watu wenye ualbino. Leo mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho uchaguzi mkuu. Uzuri moja, leo tunakuvalisha viatu vyetu vijue. Ulikuwa uvijui viatu vyetu, sasa leo tunakuvalisha. Na kuna msemo unasema usimpe mtu asiyevijua viatu vyako akufungie kamba za viatu. Mpe ambaye anavifahamu. Ajua akikaza sana utaumia mguu, akijua akivilegeza sana vitatoka. Sasa leo tunakuvalisha viatu vyetu.
Tunapowakatisha ndoto zao kwa kuwakata mapanga, kwa kuwanyanyapaa, kwa kuwaita majina mabaya, sio sawa kabisa kiutu, sio sawa kabisa wanavyotenda, kwa sababu sisi na sisi tunapaswa tufanye kazi kama watu wengine, tujiingizie kipato. Tutakuwa ombaomba mpaka lini Watanzania wenzetu?
Na lingine kwa watu wenye ualbino sasa, kama ambavyo wamesema wenzangu, ulinzi unaanza na sisi wenyewe. Kwa kila mmoja achukue jukumu la kujilinda mwenyewe, lakini pia kutoa taarifa pale hapo ambapo unaona kuna vihatarishi ambavyo vinakunyemelea.
Mkaguzi wa kata nawalenga sana leo, ina maana yangu kupitia hili jambo. Kule kwenye maeneo yenu mna kamati za usalama za vijiji, za mitaa, tarafa. Mtakapokwenda kukaa baada ya kikao hiki, ajenda mojawapo muiweke iwe ni usalama wa watu wenye ualbino.
Nukta TV.